Moja katika sekta kubwa ambayo Waislamu tumeweza kuchezewa basi ni katika sekta ya elimu. Bila shaka kuna kauli moja utaisikia saizi ikizungumzwa na baadhi ya walimu na baadhi hata ya Waislamu kwamba tusome Qur'ani au jambo lolote ambalo tunalishuhudia leo hili likitendeka katika dunia ambayo tuko nayo, tulitafute kwenye Qur'ani kwa ufahamu wa waja wema waliopita. Moja katika sehemu ambayo tumeweza kuchezewa kwa ukubwa sana basi ni katika hichi kipengele. Kwa ufahamu wa watu waliopita. Hatufahamu kwamba ufahamu ni riziki, na Allah kamjalia kila mmoja kiwango chake katika huo ufahamu. Leo kuna matukio mengi sana yanaendelea kutokea duniani ambayo hao waja wema hawakuweza kuyaona. Kwa kigezo cha kusoma Qur'ani na hadithi au na Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa waja wema waliopita, ndio kumepelekea leo hatuwezi hata kutambua au kujiuliza au kushtuka kuona matukio yanayoendelea kutokea, kwa sababu kuna matukio yanatokea. Hao waja wema leo hii ni marehemu, wengine wana miaka 1200 kaburini, wengine wana miaka 600, 500 kaburini. Kwa kigezo cha kutumia ufahamu wa waja wema leo hatuwezi kuyatambua hayo matukio. Kwa kigezo hicho ndio maana tukio lililotokea pale Israel saizi, Waislamu kuuliwa pale Gaza. Israel ule mgogoro pale umeanza baada ya kuundwa kwa taifa la Israel mwaka 1948. Mwaka 1949 ule mgogoro wa vita pale ulianza. Hawa waja wema waliishi miaka 1200 huko nyuma, miaka 600 nyuma, hawakuweza kuliona tukio lile pale. Kwa kigezo cha kutumia ufahamu wa waja wema waliotangulia hatuwezi kujua, na ndio maana mpaka leo pale Waislamu hatuna habari. Leo si ajabu kuona Waislamu wameshasahau habari za pale, wako wanapiga stori za mipira vijiweni, wanapiga stori za Simba na Yanga, wanapiga stori za mambo mengine, hawana time kabisa na habari za Waislamu wetu pale, ndugu zetu wa Kiislamu ambao wanaendelea kuangamia pale Gaza. Kwa kigezo hichi hatukatai, kuna mambo lazima tuweze kurejea kufuata kwa waja wema ambao walitangulia. Ndio maana mara kadhaa pia hata sisi huwa tunatumia tafsiri ya Ibn Kathir na wengineo kina Imamu al-Qurtubi, Allah warahamu wote hawa, na nyinginezo nyingi. Lakini kwenye kutumia ufahamu katika dini, kutafsiri au kufikiri ni katika dini, kutafakari aya za Allah, kutafakari hadithi, maneno ya Mtume sallam ni katika dini. Ndio maana Allah anasema katika surati Yunus aya nambari 24, namna hivi tunazipambanua ishara zetu. Ishara, ndugu zangu, ni aya. Namna hivi tunazipambanua aya zetu kwa watu wanaofikiri. Ndio maana kwenye Qur'ani kuna aya ambazo ziko bayana. Allah anasema tumekiteremsha hichi kitabu, ndani yake kuna aya ambazo ni muhkamati na ndani yake kuna aya ambazo ni mutashabihati. Kwa maana ya kwamba kuna aya ambazo ziko wazi ambazo mtu akisoma hahitaji kutafakari sana kuzielewa, na kuna aya ambazo mtu akisoma zina ukakasi, lazima atafakari, patumike thaawil aweze kufahamu. Na katika hapo kutumia thaawil lazima itumike roho, yani mtu awe na elimu, awe na imani, ndio anaweza kuelewa baadhi ya aya ambazo Allah kaziweka kodi, kazifunga. Hasa leo watu tunapotoa fahamu yetu juu ya kipindi hichi cha zama za mwisho, juu ya matukio ambayo yanatokea, juu ya kufunguliwa kwa Dajjal, juu ya kufunguliwa kwa Yajuj wa Majuj, hizi ni jitihada ambazo Allah kajalia katika tafakari yetu. Kwa yule ambaye ataona ufahamu wetu sio sahihi, hatumzuii kutupinga, ana uwezo wa kuuacha na kufuata ule ambao anaona ni sahihi. Lakini ningependa tu niwakumbushe sehemu moja kubwa ambayo tumeweza kuchezewa, ndugu zangu, ni sehemu hiyo, kwa ufahamu wa watu wema waliotangulia. Hii sehemu ndio sehemu kubwa ambayo tumechezewa. Leo mtu hasomi Qur'ani isipokuwa kama yani anataka afate kile ambacho waja wema waliotangulia. Kitendo hichi ambacho nakifanya ni sawa na kuidharau Qur'ani Kwamba Qur'ani haiendani na wakati na mazingira. Ndio maana leo Waislamu tuko nyuma katika kila sekta. Tuko nyuma kwa sababu gani? Qur'ani tumeihama. Mtume anasema watu wangu wameihama Qur'ani. Tumeihama, hatuiendei. Qur'ani ndugu zangu imekuja kusadikisha yaliyotangulia, yale ambayo tuko nayo wakati huu 2024 25, na yale ambayo yatakuja baada ya 24 25. Qur'ani imekuja kusadikisha yote hayo. Lakini leo tunaishi maisha miaka 600 nyuma, 1500, 400 huko nyuma. Kwa sababu gani? Tumestick kwenye kutafuta waja wema waliisomaje hii Qur'ani. Wao waja watu waliotangulia waliisomaje hii Qur'ani? Kuna matukio wao hawakuyaona, mimi nawe tunayaona. Inabidi tuyatafutie ufumbuzi wake ndani ya Qur'ani. Tukistiki kutaka walisomaje, hatuwezi kuyafahamu matukio kwa sababu wao hawayaona. Yaani leo naona kuna vita pale Gaza, leo naona kuna vita pale Ukraine, niende kutafuta marehemu anasemaje kuhusiana na vita vya Gaza. Sijamzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa wahi wa matukio yote kuanzia ameteremshwa, kuanzia wakati aliopo mpaka wakati wa leo ambao tuko nao. Allah kampa maelekezo hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wazungumzie waliomfuata Mtume, ambao leo hii hata ukiwafuata baadhi ya Waislamu hawatumii kigezo cha Mtume, wanatumia kigezo cha waja wema. Kwa maana ya kwamba leo kwenye Mtume alivyoondoka alitubainishia kwamba nimeondoka mimi, nimewaachieni Qur'ani na sunna zangu, yani hadithi mbalimbali. Nimewaachieni Qur'ani na sunna zangu, mkihitilafiana katika jambo lolote lile, rejeeni hapa, rejeeni hapa. Katika warithi wa Mtume basi ni maulama ambao tunapaswa kuwapa heshima. Kwa hivyo leo inabidi kabla hujafika kwa huyo ulama, cha kwanza uende kwa Allah, Qur'ani ikupatie ufumbuzi wa jambo lako. Hujalielewa vizuri, nenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi upate kufahamu. Hujalielewa zaidi hiyo tafsiri ya hadithi, nenda kwa hao maulama uulize, uone wanasemaje kuhusiana na hadithi hiyo, wanakuelezaje, uenda ukaelewa. Lakini leo kinachoonekana watu wameshahama kabisa kwenye Qur'ani, wamehama kwenye hadithi, wanakwenda kwa maulama. Sasa ulama unasemaje? Hali kama hii ndio imepelekea leo Waislamu wengi kuwa na makundi na kutokuwa na umoja. Kutokuwa na umoja kumepelekea Waislamu wengi tuko duniani zaidi ya bilioni nzima, lakini tunachakazwa, tunapigwa kama watoto wadogo kila siku. Haya ndio madhara ndugu zangu, haya ndio madhara. Kwa ndugu zangu, kwa wale ambao wataamka baada ya haya ni kheri kwao, na wale ambao wataendelea kustick basi ni kheri pia kwao. Lakini sehemu kubwa ambayo tumeweza kuchezewa, tumeweza kupigwa, basi ni katika hii sekta ya elimu. Hii sekta ya elimu imechezewa sana. Ndio maana leo Waislamu wengi tumekuwa ni kama vile tuko na wingi mkubwa, lakini wingi wetu hauna faida ya aina yoyote, kwa sababu umoja umeondoka, elimu imechezewa, elimu imepotezwa,